Watu wengi bado hawajui ni kiasi gani mikate inaweza kuwadhuru au ni kiasi gani mikate inaweza inadhuru afya zao. Okay? Utasikia watu wanasema nimeambiwa hivi na nutritionist wangu, nimeambiwa hivi na mtaalamu naweza kutumia mkate. Ila kweli ni kwamba hiyo mkate, hiyo ngano unayokula sio rafiki kwa ajili ya tumbo lako hata kidogo. Aidha iwe brown au iwe nyeupe, iwe nyekundu, iwe kijani, mkate inaua tumbo lako taratibu. Inaingilia mfumo wako wa umeng'enyaji, inawaua wale enzymes natural kwa ajili ya wahalisi ambao wako tumboni kwako kwa ajili ya kubalance stomach acid, kwa ajili ya kurahisisha umeng'enyaji, na pia inavunja uwezo wa tumbo lako kuvunja chakula kama kinavyotakiwa kuvunja vunjwa. Sawa? Ndio maana ukila mkate wowote unajisikia uko bloated, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Sikia, mkate umetengenezwa kwa refined flour. Ile refined flour nikimaanisha unga uliochakatwa, maana yake unapandisha sukari yako, unalisha inflammation, unapunguza uwezo wako kumeng'enya chakula kwa haraka, na pia inapunguza uwezo wa tumbo lako kuabsorb, kufyonza vitamins, kufyonza nutrients hata ukila chakula chenye afya kiasi gani. Okay? Kuna wao wanaita sijui brown bread, sijui sourdough. No. Hiyo tu ni yote ni mkate ambao umekuwa refined but wanapaka hiyo rangi inaitwa caramel, okay? Ndio inaonekana kwamba una afya and stuff ni kila kitu. Okay? Kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na gastritis, unapata matatizo ya choo, una bawasiri, unajisikia hovyo baada ya kula mkate. Ukiendelea kula mikate unazidi kutuongezea zaidi. Sawa? Unazidi kuliongeza tatizo zaidi. Sawa? So usijiconvince mwenyewe kwamba oh, huu mkate no, bana sio hauna madhara sana ambayo nilikuwa nakula tangu mdogo, no. Sawa? Usichukue vyakula ambavyo vimetoka kiwandani. Kula vyakula halisi, na mkate sio chakula halisi, ni refined carbs. Okay? Wewe utasema sijui oh, miaka tulizalia babu zetu wanakula. No. Hii ni hybrid ya ngano. Sawa, babu yako akula unga huu, babu yako akula mkate huu. Hiyo kitabu cha kwenye Biblia kilichoandika sijui alikula mkate na nini, sio haya madude haya. Sawa? Ngano za zamani tofauti na ngano hizi. So take care of yourself. Na hasa kama una malengo ya kupungua, ngano ni kitu kibaya sana kwako. Ngano ni kitu kibaya sana, you have no idea. Sawa? Ni addiction. Wengi wanashindwa kuacha, lakini hawaelewi kwa nini wanafanya mazoezi tumbo halipungui. Hawaelewi kwa nini wanakunywa dawa za vidonda vya tumbo lakini vidonda vya tumbo haviondoki. So take care of yourself.